Na tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC imemkamata msajili wa ardhi katika kaunti ya Busia Collins Liyayi.
Liyayi alifumaniwa akipokea hongo ya shilingi 10,000 kutoka kwa mteja aliyehitaji huduma zake ofisini mwake.
Simon Achola na taarifa kamili.
Wapelelezi wa tume hiyo walimkamata msajili huyo kufuatia msururu wa malalamishi kutoka kwa wananchi. Maafisa kutoka ofisi ya EACC kanda ya Magharibi mjini Bungoma walimfumania Liyayi Jumanne adhuhuri, saa chache baada ya kupokea hongo ya shilingi 10,000 ili kumkabidhi mteja hati miliki yake ya shamba. Mshukiwa alipelekwa hadi ofisi za EACC mjini Bungoma kuhojiwa kabla ya kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Bungoma. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, EACC ilisema operesheni hiyo ni sehemu ya msako unaoendelea kuhusu utoaji hongo katika utoaji wa huduma za umma kwa lengo la kuboresha huduma kwa wananchi wote. Kukamatwa kwake kulisherehekewa na waliofika kutafuta huduma katika ofisi za ardhi ya kaunti ya Busia, wakilalamikia hatua ya madalali ya kushirikiana na maafisa wa ardhi kugushi stakabadhi za ardhi.
Serikali ifanye tu ijue venye inaweza kuingilia kati ya hizo maofisi ili watu wapate haki yao.
Brokers ndio wengi sana, ndio wanachukua muda mwingi sana watu kuzungusha watu kutafuta pesa. Sababu hii mambo yako mimi ndio naweza, mimi mambo yako ndio najuana na registrar.
Wakazi sasa wanaitaka tume ya EACC kuvunja mtandao ya wahalifu hao na kurejesha uaminifu katika masuala ya ardhi. Achola Simon, Darubini, kutoka kaunti ya Kisumu.